Baba yetu Mwenyezi Mungu wa mbinguni, mwenye uweza na mamlaka, Mungu wetu, tunataka kuhimidi jina lako. Baba, ni wewe unastahili ibada na sifa na utukufu kila wakati, na ni wewe unatuongoza Bwana katika maisha haya, ili tuzidi Bwana kuimarika, kukufahamu zaidi kwa njia ya kiroho, ili tukuabudu kwa njia sahihi zaidi. Ni asante sana Bwana kwa sababu tunajua unazidi kufunua siri ya moyo wako kwa kila mteule. Ninaomba utusaidie Bwana katika hii safari. Tuna shauku ya kukamilika, tunajua kukamilika ni ahadi yetu kwenye neno lako. Tuna hiyo shauku na naomba ya kwamba ujalie kila mmoja wetu aweze kufika upeo huo. Baba, ninaomba ya kwamba utakase maisha yetu, chunguza mioyo yetu Bwana, chochote ambacho si haki, chochote ambacho ni kinyume na neno lako, ninaomba ya kwamba ukiondoe katika maisha yetu, kwa sababu tunajua tukiwa na kitu ambacho sio neno kitakuwa ni kipingamizi katika haya maisha. Basi utusaidie Bwana tusiwe na jambo kama hilo, ili tuweze kuendelea hii safari tukiwa na ujasiri Bwana. Asante Mwenyezi Mungu, msaidie kila mmoja wetu. Unapoangalia kila mmoja unaona hali yake, unaona mahali amesimama kiroho na mahali anatakiwa kwenda Bwana. Ninaomba Bwana utuongoze Bwana, tuendelee. Mungu wetu, kila mmoja aimarike kwa njia kubwa, kwa sababu mwishowe ungetaka kila mmoja aweze kuwa kama Bwana wetu Yesu Kristo. Unajua shida zetu Bwana na matatizo. Ninaomba kwa njia ya Roho wako Mtakatifu uhudumie kila mmoja wetu na ulete msaada katika maisha yake. Kama kuna mahali tumenaswa au tunasue, tusaidie kwa njia zote, tunajikabidhi mikononi mwako. Naomba ya kwamba kupitia neno lako Bwana utaongea na moyo wa kila mmoja wetu. Pokea sifa na shukurani, tunaomba kwa imani kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Tutafungua Biblia katika Ezekieli mlango wa 3. Ezekieli mlango wa 3. Ezekieli mlango wa 3. Tusome mstari wa kwanza mpaka mstari wa 10. Akaniambia, mwanadamu, kula uonacho, kula gombo hili, kisha uende ukaseme na wana wa Israeli. Basi nikafunua kinywa changu, naye akanilisha lile gombo, ni kusema kitabu. Kaniambia, mwanadamu, lisha tumbo lako, ulijaze tumbo lako kwa hili gombo nikupalo. Ndipo nikalila, nalo kinywani mwangu lilikuwa tamu kama utamu wa asali. Kaniambia, mwanadamu, haya, waendee wana wa Israeli ukawaambie maneno yangu, maana wewe hukutumwa kwa watu wa maneno mageni ama lugha ngumu, bali nyumba ya Israeli, si kwa watu wa kabila nyingi wenye maneno mageni na lugha ngumu, ambazo huwezi kufahamu maneno yao. Bila shaka kama ningekutuma kwa watu hao, wangekusikiliza. Bali nyumba ya Israeli hawatakusikiliza wewe, kwa kuwa hawanisikilizi mimi. Maana nyumba yote ya Israeli wana vipaji vigumu na mioyo yenye ukaidi. Tazama, nimeufanya uso wako kuwa mgumu juu ya nyuso zao, na kipaji cha uso chako kuwa kigumu juu ya vipaji vya nyuso vyao. Kama almasi ilivyo ngumu kuliko gumegume, ndivyo nilivyo kifanya kipaji chako. Usiogope wala usifadhaike kwa sababu ya nyuso zao, wajapokuwa ni nyumba ya kuasi. Tena akaniambia, mwanadamu, maneno yangu yote nitakayokuambia yapokee moyoni mwako na kuyasikia kwa masikio yako. Na Bwana aongeze baraka, tuweze keti. Baada ya kusoma maandiko hayo katika Ezekiel, ningetaka kuongea juu ya uwezo wa kukabili kizazi kiovu, the power to face an evil age. Uwezo wa kukabili kizazi kiovu. Huyu mtu ambaye anasemwa hapo ni Ezekieli, ambaye ni mwandishi wa hicho kitabu.
Na yeye ndiye tunaona hapo katika mlango wa 3 akipatiwa gombo ama kitabu, ale kitabu hicho ili aweze kuwa na ujumbe kwa ajili ya wana wa Israeli ambao walikuwa wametekwa kutoka nchi yao, walikuwa katika uhamisho. Na daima tunajua ya kwamba Agano la Kale ni kivuli cha Agano Jipya. Kwa hiyo ni kusema ya kwamba wakati Ezekieli anakula kile kitabu ni mfano wa Yohana katika Ufunuo 10 kuanzia mstari wa 8, mahali ambapo naye Yohana anaalikwa na huyo Mungu wa Agano la Kale, maana Mungu wa Agano la Kale ndiye Mungu wa Agano Jipya. Huyo ambaye alimpatia Ezekieli kitabu ni yeye anampatia Yohana. Na tunajua sasa, tumefundishwa na ujumbe ya kwamba Yohana katika Agano Jipya hapo katika kitabu cha Ufunuo anasimamia biharusi katika kizazi hiki. Injili ya Yohana ni injili ya tai, na roho wa tai alikuwa afanya kazi wakati wa mwisho. Yohana anasimamia biharusi ambayo yuko duniani siku ya leo. Kwa hiyo ni kusema wakati Ezekieli anakula kile kitabu ni mfano wa Ufunuo 10, Yohana mfano wa biharusi akipokea kitabu ambacho kimefunguliwa. Na hicho kitabu tunajua ni neno la Mungu. Ni siri za Mungu zinafunuliwa. Nabii anasema siri hizi zinateremshwa kwa mfano wa neno. Zinateremshwa kwa mfano wa neno. Kwa hiyo ni siri ya neno la Mungu analipokea katika moyo wake. Na hii siri tunajua ya kwamba ilikuwa imefichwa, lakini sasa inafunuliwa kwa wateule wake. Ilikuwa imefichwa, lakini leo hii inafunuliwa kwa wateule wake. Na hili jambo ambalo Mungu amefunua katika hiki kizazi ndilo linapatia muaminio imani kamilifu ambayo inahitajika katika majira haya. Ndio sababu nabii aliifunga safari akaenda kule magharibi ili aweze kupokea neno ambalo lilikuwa limefichwa, ambalo huwa tunasema pale jiwe jeupe kwenye mwamba. Na neno hilo likifunuliwa, ni hilo lingetupatia imani, imani kamilifu, imani ya unyakuo. Tunaona jambo hilo. Ndio sababu nabii alienda kule aweze kutuletea neno hilo. Na Ezekieli hapa tunaona anapatiwa kitabu, neno la Mungu linakuja linaingia ndani yake, aweze kuwa na ujumbe kwa ajili ya wana wa Israeli waliokuwa katika uhamisho. Na hata hivyo Mungu alijua ya kwamba watu hao ni watu wakaidi, ni kama kizazi hiki. Basi akala kitabu kile, mfano wa Yohana akila kitabu, na akatumwa kwa nyumba ya Israeli. Na Mungu anajua ya kwamba nyumba ya Israeli hawatasikia huyu nabii, hawatasikia nabii kwa sababu ni watu wakaidi, ni watu vichwa ngumu. Biblia inasema hivyo hapo. Ni kama siku ya leo. Siku ya leo ni vigumu sana kupata watu ambao wanaamini ujumbe kwa wingi, kwa sababu tunaishi wakati kama huo. Watu ni vichwa ngumu, watu ni watu wa kukufuru na hawajali sana mambo ya Mungu, na hata mambo ya Mungu yale matakatifu wanayachukua kiholela. Ni watu wa aina hiyo tulio nao siku ya leo. Na hata hivyo Mungu amependezwa kukuweka katika kizazi hiki, mahali unaishi miongoni mwa hawa watu, mnakutana kila siku, wengine ni jirani, wengine mnafanya kazi nao, wengine hata ni watu wa ukoo. Tunaishi miongoni mwa hawa watu ili tuweze kuwa na ushuhuda, kwa sababu wakati unawekwa mahali palipo namna hiyo, mahali palipo na giza, ni ili uweze kuangaza nuru yako. Maana ujumbe unatuambia nuru inaangaza vizuri zaidi mahali ambapo giza ni tororo ama wanasema aje, totoro, sio tororo, ni totoro. Yaani giza limekuwa jingi sana, hapo ndipo nuru inaangaza vizuri zaidi, si ndio? Na ndio sababu Mungu amekuweka katika kizazi hiki. Na tunajua hivi kwa sababu Ezekieli alitumwa kwa nyumba ya Israeli. Tunajua ya kwamba Israeli ni mfano wa kanisa. Israeli ni mfano wa kanisa. Israeli ni mfano wa biharusi. Na wakati Israeli ilikuwa inaanguka, wanaanguka kutoka kwa neno la Mungu, wanaingia katika ibada ya sanamu, wanaingia katika ukengeufu, hapo wanafanyika mfano wa madhehebu. Maana madhehebu pia ni kanisa, lakini ni kanisa la ulimwengu. Ni kanisa ambalo shetani anaongoza, sio kanisa la Bwana wetu Yesu Kristo. Nabii anasema madhehebu ni ya shetani. Wala Mungu hakuanzisha madhehebu, yalianzishwa na shetani akitumia ndugu wa uongo.
Israeli ikiwa imesimama vizuri inaonyesha kanisa la Bwana, na wakati wanakengeuka wanaonesha kanisa la madhehebu. Na Mungu anakutuma miongoni mwao ukiwa na ushuhuda. Mungu anatutuma miongoni mwa hawa watu na sio lazima uwe mhubiri, unahitaji tu kuwa mwaminio ambaye anapokea hiki kitabu ndani yake. Wakati wowote Mungu akikupatia nafasi, unaweza kushuhudia mtu hapa na pale kuhusu ujumbe huu ambao tumepokea wakati huu wa mwisho. Tuna ushuhuda, tumetumwa miongoni mwa hawa watu, tunaishi katika jamii miongoni mwa hawa watu wa madhehebu na ambao wamekengeuka na wamekataa neno, ya kwamba lazima tutangaze huu ukweli baada ya kupokea katika mioyo yetu. Na Mungu anajua hawa watu watakataa ujumbe. Wewe fikiria, Mungu alimwambia Nuhu ahubiri dunia yote, lakini aweke vitu vinane kwenye safina, lakini ahubiri kote kote katika dunia, kwa sababu Mungu ni mwenye haki, wale watu waweze kusikia ushuhuda wake. Lakini kwa sababu anajua mambo yote kimbele, alijua watakataa, na ndio sababu katika kujenga ile safina alimwambia Nuhu aweke viti vinane pale. Yaani ilikuwa imeandaliwa kwa sababu ya watu wanane, japo Mungu anamwambia Nuhu ahubiri kote kote katika ulimwengu. Na hiyo ni kusema hivi, usidhani ya kwamba watu kwa ujumla wataamini huu ujumbe katika ulimwengu, isipokuwa watoto wake, na hata wale ambao wamekuwa miongoni mwa waaminio na sio waaminio halisi, tunaona vile wanaondoka, halaiki za watu zinaondoka na kwenda. Anashawishiwa na shetani ya kwamba tumeona ujumbe huu si kweli, kuna dosari nyingi sana, kuna tabiri nyingi sana ambazo hazikutimia, hili wingu halikuwepo, haya ni mambo ya rocket na moshi, ile nguzo ya moto ni kazi ya watu wa kuchora, ni artwork. Shetani anafanya vile alifanya katika bustani ya Edeni, kuondoa neno na kukupatia kitu kingine cha badala. Na watu, kuna wale wanaamini jambo hilo. Wengine wanaonekana ni watu walikuwa wamesimama, wengine waliwahi kuwa wachungaji kwa miaka mingi, lakini shetani anakuja anawashawishi na wanaondoka. Lakini tunashukuru Mungu kwa sababu Biblia inasema katika Timotheo ya kwamba msingi ni imara na umetua muhuri, ya kwamba Mungu anajua walio wake. Wale wote Mungu alichagua kabla misingi ya ulimwengu, hakuna hata mmoja ambaye ataachana na huu ujumbe. Anaweza kuyumbishwa kwa muda, lakini mwishowe hawezi kudanganywa, kwa sababu sio sisi tunajiweka ama kujidumisha, ni nguvu ya Mungu, ni neema ya Bwana. Ndio sababu Mungu anataka kufanya neno. Nabii anasema kwa sababu neno haliwezi kudanganywa. Wewe ukifanyika neno huwezi kudanganywa, maana hakuna mtu anaweza kulidanganya neno la Bwana. Sasa tunaweza kuona jambo hilo ya kwamba anatumwa miongoni mwa watu, na inajulikana hawa watu hawataamini, ni watu wakaidi. Ni kama siku ya leo. Hata siku ya leo nabii anasema wakati mlango wa neema utafungwa, biharusi atakuwa na huduma ya kuhudumia wale ama kuhubiria wale ambao wamekataa neno na wamepotea milele daima. Anasema mlango wa neema utafungwa, lakini hatanyakuliwa mara moja. Ana huduma kwa ajili ya wale ambao wamepotea, sio waweze kuokoka, lakini huu ni ushuhuda dhidi yao. Wamekataa neno na Mungu alijua hawezi kuamini, biharusi anawashuhudia. Na hapo ndipo maandiko yalisema ya kwamba injili hii itahubiriwa kila mahali ili mwisho uweze kufika. Kwa hivyo huyu ni biharusi ambaye anapokea kitabu kama Ezekieli, ndiye anatumwa na ujumbe kwa hawa watu ambao ni wakali, ni wakaidi. Hawa watu ni wale ambao wanasemwa katika kitabu cha Timotheo cha pili mlango wa 3. Nafikiri tunaweza kusoma hapo ili uweze kuona ni watu aina gani ambao tumetumwa miongoni mwao, ni watu wa aina gani hawa Mungu angetaka wasikie ujumbe huu, na hata hivyo wanajua ya kwamba hawataamini. Hebu tuangalie Timotheo wa pili na mlango wa 3. Ni unabii kwa sababu ya wakati wa mwisho. Sikia vile Paulo anamwambia Timotheo, lakini ufahamu neno hili ya kwamba siku za mwisho. Kwa hivyo huu si wakati hasa ule wa mitume, ni wakati wa mwisho. Kwa hivyo hii ni roho ya unabii ikiwa juu ya Paulo, na hii roho inatabiri kwa ajili ya wakati wa mwisho. Ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari. Watu watakuwa ni watu aina gani wakati wa mwisho? Na huo wakati wa mwisho ambao unasemwa hapa katika maandiko ni ule wakati unaishi hivi sasa. Watu watakuwa ni watu aina gani? Biblia inaonyesha wangekuwa ni watu aina gani.
Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, selfish, uchoyo wa hali ya juu. Na tunaweza kuona hilo jambo katika jamii. Watu wachoyo, anafikiria tu maslahi yake. Hata anaweza kula chakula cha mtoto na asipate hukumu katika moyo wake kwa sababu ya uchoyo. Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, naona wenye kupenda fedha. Ndio sababu ufisadi umejaa kwa nchi hii. Ufisadi umejaa kwa nchi hii na rushwa na hongo, kwa sababu ya vile watu wanapenda fedha, wanaabudu fedha, fedha zinakuwa Mungu. Wenye kujisifu, si tunaona jambo hilo? Mtu hata akipata mafanikio yake ya peni mbili anaweka pale kwenye mtandao, watu wote waone. Wenye kujisifu. Hakuna mtu anaweza kunyenyekea. Akipata mafanikio kiasi fulani, lazima watu wote wajue. Ni watu wa kizazi hiki wenye kiburi. Hakuna unyenyekevu, ni watu wa kiburi, watu wa kujipiga kifua, wenye kutukana. Si unajua watu wenye kutukana. Hapa Kenya, ukiingia kwenye mitandao ya kijamii na unatafuta suluhisho kwa ajili ya jambo fulani, waulize swali pale, kile kitarudi pale ni matusi. Na tena yanakuja kwa wingi, thick and fast, yanakuja kwa wingi sana matusi. Ni roho ya wakati wa mwisho. Ni shetani amekuja juu ya watu watimiza haya maandiko, lakini hawajui wanatimiza maandiko. Lakini wewe na mimi tunajua hawa watu wanatimiza maandiko haya. Tunajua wanatimiza maandiko haya, lakini wao hawana habari. Wasiotii wazazi, si unaona? Kama Gen Z wanasema hata mzazi hana haki ya kupiga kura, wataenda wachukue vitambulisho, mzazi asipige kura ili waongoze nchi vile wanataka. Wanaambia wazazi, sisi si ninyi. Nyinyi wakati mlikuwa mnakuwa mlikubali kukandamizwa, sisi hatuwezi kubali. Sasa wanataka waweke wazazi chini ya mamlaka yao. Unaona jambo hilo? Si tunaona mambo haya? Mambo haya si hayatakuja wakati ujao, si mambo yatakuja wakati ujao. Mambo haya ndiyo yanaendelea duniani siku ya leo, watu wasiotii wazazi. Na ndio sababu unaona maisha yao yanakatizwa wakiwa bado vijana, kwa sababu ya ile amri ya Bwana inayosema utii wazazi uweze kuwa na maisha marefu hapa duniani. Kinyume cha hilo ni kwamba usipotii, maisha yako ya hapa duniani yanafupishwa. Siku hizi vijana ndio wanakufa na hata wanaacha wazazi. Wasio na shukurani. Watu hawana shukurani kizazi hiki. Hata ukimfanyia mtu jambo na ni kumsaidia tu, anaona hiyo ilikuwa ni haki yake. Haoni kama umemsaidia, anaona ilikuwa ni haki yake. Unaona jambo hilo? Nilienda siku moja ofisi ya serikali, kuna stakabadhi nilikuwa nataka, na kuna mama hapo mambo yake kwenye karatasi alikuwa ameandika yamechanganyikana sana. Kaambiwa, wewe mama, nenda pale upange mambo yako. Na hakuwa hata na kalamu. Nami wakati naandika akakimbia sana, akachukua kalamu yangu bila kuniomba kwanza. So, kwa hiyo nikasimama sasa kwa sababu amechukua ili aweze kumaliza pale. Kaandika akaandika na hata rudisha. Sasa ni akae hapo aanze kukagua karatasi yake. Wakati nienda kuchukua kalamu pale, unafikiri alisema asanti? Hakusema chochote, kwa sababu ni watu wasio na shukurani. Unamfanyia mtu jambo la hisani, lakini anaona ilikuwa ni haki yake. Mkristo si mtu aina hiyo, ni mtu ambaye amejaa shukurani. Mtu akikutendea kitu kizuri, unafurahi sana na unamshukuru kwa dhati kutoka kilindi cha moyo wako. Na usichukue ati ni haki yako, ni Mungu amekupatia rehema kupitia huyo mtu. Kwa hivyo unatoa shukurani. Alafu nasema wasio safi, watu wachafu hata kwa maneno yao na maisha yao ni watu wachafu. Wasiowapenda wa kwao, yani hata upendo wa kawaida unaisha. Nasikia hata ndugu ambao wamezaliwa na mama mmoja mmoja na mlaghai mwenzake, hata mauaji yanaendelea katika familia. Hata upendo wa kawaida, wacha upendo wa kiungu, upendo wa kawaida ni kuisha, unaisha miongoni mwa wanadamu wasiotaka kufanya suluhu. Yaani watu kama wamekosana hawataki kupatanishwa, kila mtu anataka asimame pale na akae ngumu, kwa sababu hakuna unyenyekevu. Kama niko na Kama ni mimi ndiye mkosaji, singetaka kukiri hivyo, nisionekane nimekuwa duni. Kwa hivyo sitaki kupatanishwa, sitaki suluhu. I don't want reconciliation. Naona wasingiziaji, unajua hiyo ni kuwekelea mtu maneno ambayo hakufanya ama hakusema. Wasiojizuia, naona tamaa za kila aina, uchafu, unaona uzinzi, ulafi, yani watu ambao hawawezi kujizuia tamaa za mwili. Wakali, na watu wakali, hiyo tunajua watu ni wakali. Siku hizi usibishane sana na mtu wa ulimwengu, ndugu, ukienda kule mtaani ama popote pale, kwa sababu hujui ni wakati gani ataweza kukupiga ngumi. Anaweza kugonga wakati wowote, kwa sababu hata stress inasumbua watu. Wengine wana msongo wa mawazo. Usibishane na watu. Labda alikuwa anahitaji tu mwambie maneno mawili matatu akuvamie. Ni watu wakali. Unaona? Wasiopenda mema, hawataki kitu kizuri, wanataka yale maovu tu. Wasaliti, unaona? Mtu ambaye anaweza kukusaliti wakati wowote kwa sababu ya maslahi yake, kama Judas. Wasaliti ni wengi sana. Unaona? Wakaidi, mtu ambaye hataki kutii amri. Wenye kujivuna, tunajua hivyo. Wenye kujivuna, watu wanaongea sana juu ya mafanikio yao na juhudi zao na vile wameimarika. Wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu. Anasa ni mambo ya kufurahisha mwili. Naona jambo hilo. Watu wanapenda anasa kuliko kumpenda Mungu. Wanaweza kwenda kwenye beach baada ya kuja kusikia neno, waende uwanjani wakashabikie soka badala ya kusikia neno la Mungu. Ni watu aina hiyo. Wanakunywa pombe. Hii baa ikifungwa saa 5 usiku wanaona hawako wametosheka, wanatafuta ile inafungwa saa 8 ama ile haifungwi, kwa sababu ni watu wanapenda anasa. Ndio sababu youth wanatoka bash moja wanaenda kwa bash nyingine, wanakula biscuit pale, na biscuit hizo wakati walikuwa wanatengeneza bangi iliwekwa mle ndani. Ni anasa wanatafuta, mambo ya kuwafurahisha, kufurahisha mwili. Wenye mfano wa utauwa. Ni ajabu sana, unaenda mahali unaona wanawake wamevaa nguo za aibu, lakini Sunday ikifika Jumapili kwenda kanisani, nguo ndefu, navaa nguo ndefu, na hiyo tunajua ni kawaida. Mfano wa utauwa, unafiki, roho ya Laodikia, kujifanya Mkristo na si Mkristo, ni whitewash, rangi nyeupe juu, kama wale walikuwa na paka chokaa makaburi ya manabii. Lakini wakikana nguvu zake hawawezi kuamini neno ili liweze kuwageuza waachane na hayo mambo tumesoma. Hao nao ujiepushe nao. Biblia inasema ya kwamba ujiepushe na hao watu, lakini haisemi utoke kwa hii dunia ndio usiwaone. Utaishi tu hapa, lakini umejitenga na wao katika moyo wako na katika mienendo. Umejitenganisha na watu hao. Sasa Ezekieli alitumwa kwa watu ambao walikuwa ni kama hao kizazi hicho, lakini wakati wetu ni hatari zaidi, kwa sababu kama vile nilisema wakati mwingine, uovu wa kila kizazi umeletwa siku ya leo. Kwa sababu ni wakati wa mavuno, uovu wa kila kizazi, nabii anasema umeletwa katika kizazi chetu. Lakini hata hivyo anasema ya kwamba nao uhalisi wote wa Pentecost, na Pentecost ni kupokea Mungu ndani yako. Uhalisi wote wa Pentecost unawekwa katika kanisa lake siku ya leo. Kwa hivyo ni nguvu mbili ambazo ziko hapa duniani. Wale wengi sana ni giza, kwa sababu ni uovu wa kila kizazi ukiwa ndani yao, lakini kuna kundi dogo hapa ambalo uhalisi wote wa Pentecost unaingia katika mioyo yao ili waweze kumuonesha Bwana wetu Yesu Kristo. Ni nguvu mbili zinakutana hapa. Tunaweza kuona wakati Ezekieli aliandaliwa na Mungu aweze kwenda kukutana na hawa watu, aliambiwa ya kwamba nitafanya uso wako mgumu ili uweze kukabili nyuso zao. Na kwa sababu najua hiyo ni lugha ya maandiko, uso kufanywa mgumu inamaanisha kwamba ni Mungu anamuondolea uoga. Mungu anamuondolea uoga aweze kuwakabili hawa watu. Ningetaka turudi hapo mahali tulisoma katika Ezekieli mlango wa 3. Tusikae sana, tuweze kuwa na nafasi kwa ajili ya maombi.
Tutasoma hapo Ezekieli 3 mstari wa 8 na 9. Tazama, nimeufanya uso wako kuwa mgumu juu ya nyuso zao. Kwa hivyo inamaanisha kwamba ni Mungu anaondoa uoga ndani ya Ezekieli ili aweze kukabili hawa watu, ili akitumwa miongoni mwa watu wakali kama hao tumesoma katika Timotheo asiogope. Kwa hivyo Mungu anamuandaa kwanza, nafanya uso wake mgumu. Nimeufanya uso wako kuwa mgumu juu ya nyuso zao, ili unajua uso ni wa kukabiliana, ni kuangaliana, ili akienda kuwakabili hawa watu asiweze kuwa na uoga. Biblia inasema katika waraka wa Yohana, upendo mkamilifu unaondoa uoga, na upendo mkamilifu unaletwa na Roho Mtakatifu. Wakati anaingia katika mioyo, anaondoa uoga ndani ya waaminio ili uweze kukabiliana na changamoto. Alafu inasema na kipaji cha uso wako, forehead, kipaji cha uso wako kuwa kigumu juu ya vipaji vya nyuso zao. Unaona, wale wana vipaji na yeye ana kipaji. Na kipaji huwa kinaonesha nini? Imani ya mtu. Ndio sababu unasikia alama ya mnyama inawekwa hapa. Na pia unasikia wana wa Israeli wakati wataokolewa, jina la Baba litaandikwa hapa. Ukisoma hiyo ni Ufunuo 14, wakati wale 144,000 wataokolewa, mwishowe watapata muhuri wa Mungu, jina la Baba limeandikwa hapa kwenye vipaji, na wale wa alama ya mnyama jina linaandikwa hapa. Kwa hivyo ni kipaji kwa kipaji. Lakini hii inamaanisha nini? Wakati Mungu anafanya kipaji chako kuwa namna hiyo, inamaanisha kwamba amekupatia ufunuo wa neno. Unaona, amekupatia ufunuo wa neno. Wakati unasikia jina linaandikwa hapa, sio hapa hasa linaandikwa. Hiyo ni lugha ya maandiko ya kuonesha ufahamu wako, ya kuonesha kwamba Mungu amekutia muhuri, lakini tunajua muhuri wenyewe uko katika moyo. Na wakati unasikia watu wanawekwa alama ya mnyama, hutaiona hapa vile watu wa ulimwengu wanajaribu kutuambia. Tunajua ni kuamini shetani. Naamini mafundisho ya shetani, na imani hiyo inatia muhuri katika mioyo yao. Lakini hapa ni kuonesha, ni lugha ya maandiko ya kuonesha kila mtu anaamini. Ndio sababu unasikia kwa mfano wale watapata chapa ya mnyama ni katika uso na mkono. Uso inamaanisha ni kuamini, na mkono ni kushirikiana. Kushirikiana na ule utaratibu wa mpinga Kristo. Na hapa kipaji chake kinafanywa kigumu kama almasi. Najua inasemekana diamond. Hakuna kitu kigumu katika dunia kuliko diamond. Inasemekana hivyo. Mimi si mwana fisikia, lakini angalau nimewahi kusoma jambo kama hilo, ya kwamba hakuna kitu kigumu kama diamond, almasi. Na hapa maandiko yanasema ya kwamba mstari wa 9, kama almasi ilivyo ngumu kuliko gumegume, ndivyo nitakavyokifanya kipaji chako. Usiwaogope wala usifadhaike kwa sababu ya nyuso zao, wajapokuwa ni nyumba ya kuasi. Ni watu wakali hao, tumewasoma katika Timotheo, ni watu wakali. Na haya mambo mengine yote ambayo tumeyaona pale kuwahusu ni watu aina hiyo. Lakini hapa Ezekieli wakati analishwa kile kitabu, anaambua ya kwamba kipaji chake kitakuwa kigumu kama almasi. Hiyo inamaanisha nini? Ni ufunuo wa Yesu Kristo. Kipaji hapa kinasimamia ufunuo wa Yesu Kristo, ya kwamba atakuwa na ufunuo hivi kwamba hawezi kushindwa na walimwengu. Nabii anasema hivi, anasema ya kwamba hakuna kitu ambacho kina uwezo wa kushinda kama ufunuo wa neno. There is nothing of such prevailing power as the revelation of the word. Hakuna kitu kiliko na nguvu za kushinda kama ufunuo wa neno. Na hapa tunaona anaenda kukabiliana na watu kipaji kwa kipaji. Inamaanisha ni mtu wa ufunuo dhidi ya watu wa kiakili, intellectual. Hiki ni kizazi cha watu wa kiakili. Na hiyo ndio sababu wakati nabii alitumwa mwaka 46 aende aanze uamsho katika ulimwengu wa uponyaji, na kilele chake itakuwa ni kuleta neno la Mungu. Wakati alianza kusema kuambia wahubiri akina Roy Davis na wengine vile ametumwa na Mungu, walisema hiyo haiwezekani. Huwezi kwenda katika hii dunia na theolojia ya uponyaji na watu wa kuamini. Utajipata hapo unahubiria vizingiti. Kasema hakuna shida, kwa sababu kutoka kwa hivyo vizingiti Mungu anaweza kuinulia Ibrahimu watoto. Unaona? Na ujumbe wake wa mwisho kwenye maskani aliyohubiri, maskani ya Branham, ili aende uwanjani mwaka 47, Ulikuwa unaitwa Daudi akikabiliana na Goliathi. Kwa sababu Daudi ilikuwa ni yeye mtu mdogo na Goliathi ni ulimwengu wa kidini ambao wanatumia akili, hawawezi kuamini uponyaji wa kiungu, hawawezi kuamini mambo ya kiungu. Lakini nabii alitokea na akafaulu. Alitokea na akafaulu. Unaona, wakati Daudi alikutana na Goliathi ilikuwa ni kukutana uso kwa uso. Na hakuogopa kwa sababu Mungu alikuwa amemfanyia jambo katika moyo wake. Na hivyo ndivyo anafanya siku ya leo. Wakati anafanya kipaji chako kuwa kigumu siku ya leo, ni ufunuo wa Yesu Kristo. Ni ufunuo wa Yesu Kristo, na unakabiliana na watu vipaji vyao pia ni kuonesha ni watu wa kiakili, majitu ya kiakili, watu ambao wanatumia hoja, wasioamini neno. Tunakabiliana na hawa watu katika haya maisha, kwa sababu hakuna mahali wewe na mimi kama Wakristo Mungu anasema tunafaa kufanya vita kwa njia ya mwili. Hamna, vita vyetu ni vita vya kiroho. Wakati unakutana na mtu mkaidi ama mtu ambaye ni mpinga neno na unamwambia neno limesema, ujue tayari uko katika vita, kwa sababu unatumia upanga wa roho na linakata. Neno linakata. Mara nyingi unaweza kuona baada ya muda hataki mambo yako, ni kwa sababu amekatwa na ule upanga wa roho. Unaona jambo hilo? Tunapigana kwa namna ya kiroho. Uso kwa uso inamaanisha Mungu anaondoa woga katika moyo wako uweze kukabiliana na kizazi kiovu. Wakati mwingine mtu anaweza kujaribu kushawishi ufanye kitu ambacho ni kinyume na neno. Ikiwa una uoga, unajua utafanya vile anasema. Wakati mwingine waaminio huwa wanalegeza neno, usiudhi mtu ama urafiki wenu na huyu mtu usivunjike, na huyu mtu anakuongoza vibaya. Unakosa ujasiri wa kusimama. Badala ya kusimama, kama urafiki huo itabidi uvunjike, uvunjike kwa sababu ya neno. Usiudhi Mungu ili upendeze mwanadamu. Kwa hivyo tunahitaji tuweze kuwa na ujasiri ili uweze kusimama uso kwa uso na mtu kama huyo. Umwambie imani yangu hainiruhusu kufanya jambo kama hilo, liwe liwalo. Unaona? Alafu kipaji chako kiweze kuwa kigumu kama almasi. Inamaanisha ni ufunuo wa Yesu Kristo. Ukiwa na ufunuo wa Yesu Kristo, na pale kuna watu wa kiakili ambao wanatumia hoja, vile shetani alifanya kwa Hawa kutumia hoja mpaka Hawa akalegeza neno, utakutana na hawa watu kila wakati. Na wengine hata watatumia haya maandiko kujaribu kukuongoza vibaya, kwa sababu ni kama shetani, wanatumia maandiko wanayapinda ili waweze kukuongoza vibaya. Na inahitaji uwe na kipaji kigumu kama almasi, yani kuweza kusimama na neno liwe liwalo, na uwezo wa kupambanua. Hata wakati mtu analeta udanganyifu, unaweza kupambanua na unapinga. Biblia inasema katika Yakobo 4 mstari wa 7, mpingeni shetani naye atakimbia. Resist the devil and he will flee. Biblia inasema hivyo. Kwa hivyo unaweza kuona wakati Ezekieli alifanyiwa mambo haya na Bwana, kilikuwa ni kivuli cha siku ya leo. Mungu anakupatia hiki kitabu, na katika kufanya hivyo, kukupatia hiki kitabu, basi anafanya uso wako uweze kuwa mgumu kama almasi. Na hapa inasimamia ufunuo. Na kwa walimwengu hapa inasimamia imani ya kiakili na alama ya mnyama. Na hao ndio watu nakabiliana nao. Unaona? Na Mungu amekuleta hapa si ushindwe, lakini uweze kuwa mshindi. Maana katika kila kizazi Mungu anatafuta washindi. Ndio sababu alikuchagua uweze kuwa shahidi wake katika majira haya. Na akajua utakutana na hali ngumu. Na akajua ya kwamba pale kazini kuna watu wasumbufu, pale katika ujirani, pale katika ukoo, akajua kuna watu aina hiyo, na akakuweka pale kwa sababu anataka mtu aliye na uso mgumu dhidi ya wale watu, mtu ambaye atamwangaza Kristo katika hayo mazingira. Nafikiri tunaona jambo hilo. Ningetaka tusome hapo mstari wa 14 hapo Ezekiel 3 ili tuweze kufunga. Mstari wa 14, baada ya kuagizwa kwenda kwa wana wa Israeli, na Mungu alijua ya kwamba hawatamtii kama vile anajua kizazi hiki watakataa Kristo, hata neno likihubiriwa kutoka mwisho wa dunia mpaka ule mwisho mwingine. Watakataa, madhehebu yatakataa, isipokuwa wale watoto wake ambao alikuwa amekusudia kabla ya misingi ya ulimwengu. Wengine wamejulikana tangu awali, wangekataa. Mstari wa 14 unasema, basi Roho ikaniinua, huyu ni Roho wa Mungu sasa, ikanichukua mahali pengine. Vile tu Roho angechukua Philip hata na mwili ama Elia, Nami nikaenda kwa uchungu na hasira kali rohoni mwangu, kwa sababu najua ghadhabu ya Mungu siku ya leo inaelezwa kupitia biharusi. Wakati unasikia nabii akisema tutashuhudia wale ambao wamepotea milele, inamaanisha ni hukumu ya Mungu na ghadhabu yake inaelezwa, ila inaelezwa kupitia biharusi. Maana kushuhudia wale ambao wamepotea inamaanisha hakuna nafasi ya kuokolewa. Kwa nini wanashuhudiwa? Ni hukumu ya Mungu, lakini inapitia biharusi. Kwa sababu Mungu akitaka kuonesha sifa zake anatumia wanadamu. Anatumia wanadamu kuweza kuonesha sifa zake. Ehe. Na hasira kali rohoni mwangu, na mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu kwa nguvu. Kwa hivyo unaona, wakati unalishwa hiki kitabu na yule malaika, nguvu ya Mungu inakuja juu yetu ili uweze kushuhudia neno hili mahali ambapo Mungu angetaka ushuhudie neno. Kwa sababu hatueneni tu kiakili, tunaenenda kwa nguvu na uwezo wa Roho Mtakatifu kushuhudia neno hili miongoni mwa hawa watu wa dunia hii. Kwa hivyo ndugu na dada, usiogope kuishi kizazi kiovu namna hii, kwa sababu kama vile alifanyia Ezekieli, kamwambia usiogope, nitafanya uso wako mgumu na kipaji chako kigumu, hawa watu hata kushinda, ingawa ni watu wakaidi. Ndivyo anafanya siku ya leo. Na huwezi kushinda kama mwanadamu. Ukijaribu kushinda kama mwanadamu, utafika mahali utaona hutaweza. Lazima tujiweke wazi, kwa sababu aliambiwa mwanadamu, Mungu anamwambia Ezekieli, usiwe mkaidi kama nyumba ya Israeli, fungua kinywa chako nikulishe neno hili. Unajua watu wamekataa neno. Usipitie njia hiyo ya watu waliokataa neno, wewe fungua moyo ulishwe neno. Hiyo ndio italeta uso wako uwe mgumu kama almasi, uweze kuwa mshindi. Fungua kinywa chako. Alafu lakini si kinywa hiki. Tunaongea juu ya moyo wako. Kwa sababu neno huwa linaingia katika moyo. Neno liweze kuingia katika moyo, na neno likiingia katika moyo likupatia imani ya kukabili kizazi kiovu. Watu walio na hiyo roho tumeisoma pale katika Timotheo wa pili na mlango wa 3. Uweze kuwa mshindi katika hiki kizazi. Brother, sister, uweze kuwa na ushuhuda. Na mwishowe usiaibike ukiangalia nyuma maisha yako, uweze kuona ulimwakilisha Yesu Kristo kwa njia inayofaa. Hakuna mahali ulianguka mtihani. Hebu tusome huu mstari mmoja ili tuweze kufunga. Hapa hivi. Nitarudi nyuma kidogo mlango wa pili. Na nitasoma hapa mstari wa 9. Ezekieli mlango wa pili na mstari wa 9. Tamalizia hapo. Nami nilipotazama, mkono ulinyoshwa kunielekea. Mkono ulinyoshwa kunielekea. Na unajua mkono kunyoshwa kukuelekea inamaanisha ni nguvu ya Mungu ikija kwako. Kwa sababu mkono wa Mungu ni mamlaka ya Mungu. Right? Natazama gombo la chuo. Hiki ni kitabu, a scroll. Lilikuwa ndani yake. Ni kama Ufunuo 10 hapa. Malaika mkuu akiwa na kitabu kidogo kilichofunguliwa mkononi mwake, akalikunjua mbele yangu. Na hiyo ni kusema kufunua neno. Kukunjua pale ni kufunua neno. The unveiling of God. Mungu mkuu akifunuliwa mbele zetu. Nalo lilikuwa limeandikwa ndani na nje tu kama mihuri 7. Kwa sababu ni kivuli cha Ufunuo, kitabu cha Ufunuo pale, kitabu ambacho kinafunguliwa. Ndani yake alikuwa yameandikwa maombolezo na vilio na ole. Si unaona? Kwa sababu ni ule ujumbe anapatiwa apelekee wana wa Israeli. Na siku ya leo bi harusi, tunajua mvuto wa tatu una sehemu tatu. Kuna mambo matatu yanaitwa mvuto wa tatu. Jambo moja katika ule ujumbe wa watu wa mafuta wa wakati wa mwisho, jambo moja ambalo linaitwa mvuto wa tatu ni kufunuliwa kwa neno chini ya mihuri 7. Kunaitwa mvuto wa tatu, the opening of the word, kufunuliwa kwa neno. Jambo lingine ambalo linaitwa mvuto wa tatu ni kuongea neno, mambo yanaumbika, mambo yanafanyika, hali zinatukia, mamlaka ya neno. Na jambo lingine ambalo linaitwa mvuto wa tatu ni kushuhudia ama kuhubiria watu ambao sio mbegu ya Mungu, wamepotea milele na hawezi kuokolewa. Na hiyo sehemu ya tatu haikuwa ifanywe na nabii, ilikuwa ifanywe baada ya mlango wa neema kufungwa. Kwa hiyo ni sehemu ambayo inatimizwa na bi harusi, sio nabii.
Nabii alitimiza jambo la kwanza, akatumiwa kuleta ufunuo wa neno. Nabii alitumia spoken word, ingawa bi harusi ataendelea na hiyo, lakini sehemu ya tatu kuhubiria wale wamepotea halikuwa jukumu lake, maana nabii alisema ya kwamba ni wakati mlango wa neema utafungwa, jambo hilo litafanyika. Sasa ukila kile kitabu, hata hukumu ya Mungu iko ndani yake kwa ajili ya hao watu wa hii dunia. Baada ya kuona hicho kitabu, sikia hapa, anaambiwa asiwe mkaidi, yeye apokee kile kitabu, asifanye kama nyumba ya Israeli ambao wamejaa ukaidi. Akaniambia, mwanadamu, kula uonacho, kula gombo hili, kisha uende ukaseme na wana wa Israeli. Basi nikafunua kinywa changu, naye akanilisha lile gombo. Akaniambia, mwanadamu, lisha tumbo lako, ulijaze tumbo lako kwa hili gombo nikupalo. Ndipo nikalila, nalo kinywani mwangu lilikuwa tamu, utamu wa asali. Unaona jambo hayo? Unaona mambo hayo? Sasa unaona anaambiwa usiwe mkaidi kama ile nyumba ya wana wa Israeli. Akalishwa lile gombo ili aweze kuwa na ujasiri wa kukabiliana na hawa watu ambao walikuwa katika uhamisho. Na hivyo ndivyo Mungu anafanya siku ya leo, anakulisha neno lake ambalo amefunua na linafanywa hai na Roho Mtakatifu, uweze kuishi maisha ya ushindi miongoni mwa watu waovu, na wametuzingira kila mahali. Na japo tumezingirwa namna hiyo, Mungu angetaka uweze kuwa mshindi. Ndio sababu anakupatia uwezo wa kushinda na kukabili kizazi kiovu. Ningetaka wakati unaingia katika maombi, tuingie tukitafakari hayo maneno. Tunahitaji msaada wa Mungu. Tunahitaji kulishwa kitabu hiki. Tunahitaji siri za Mungu zizidi kumiminika ndani yetu, tuweze kuwa washindi na zaidi ya washindi. Tutaomba. Baba yetu wa mbinguni, kwa jina la Yesu Kristo, asante kwa sababu ya ushuhuda wa neno lako. Tunasema pamoja na Sister Hati ya kwamba neno lako Bwana lote ni sahihi, na kila ahadi ambayo umeitoa kwa ajili ya maisha yetu tunajua hakika itatimia, kwa sababu wewe hujawahi kuwa na hatia ya kutotimiza neno lako. Kila wakati Bwana unatimiza neno kikamilifu. Tusaidie Bwana kuwa wazi mbele zako, ili uweze kuweka maneno yako na mapenzi yako, nia ya Yesu Kristo ndani ya kila mmoja wetu. Tunajua ule utabiri ambao ulisema ya kwamba bi harusi angekuwa na nia ya Kristo unafanya kazi katika majira haya. Ninaomba nia ya Kristo imiminike na kuingia katika moyo wa kila mmoja na kuujaza, ili wakati unaishi maisha haya Bwana, tusitumie akili za mwanadamu, lakini tuongozwe na Roho Mtakatifu. Asante Baba yetu, tuchunguze yote ambayo yanaleta udhaifu wa kiroho ndani yetu, tuondolee kila dhambi katika maisha yetu. Ninaomba utuondolee kwa jina la Yesu Kristo. Mungu wetu, saidia kila mmoja wetu aweze kutafakari na kuchunguza mle ndani, na Mungu wetu, kila mmoja aone anahitaji msaada kutoka kwako. Turehemu na utusaidie. Naombea wale wote ambao ni wagonjwa, uweze kuwaponya siku ya leo. Ewe Yehova Rafa, wewe ni mponyaji na hakuna kitu ambacho kinakulemea. Pokea sifa na shukurani, tuomba kwa imani kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Tungetaka kuingia katika maombi.